Wewe ni mwanapunda ambaye maisha yako yote wao walijua kwamba utakaa kwenye hicho kifungo, lakini sisi tunakwambia maisha haimaanishi kwamba maisha yako yote utakaa hapo. Na ndio maana tuko kwenye hii madhabahu asubuhi na mchana, ya kwamba inawezekana umefungwa wakati wewe umeandaliwa kumbeba Yesu kumpeleka Yerusalemu. Inawezekana wewe ni mwanapunda unachekwa, lakini hawajajua thamani yako ya kwamba umeandaliwa kumbeba Yesu kumpeleka Yerusalemu. Hawajajua. Na ndio maana nikakwambia it's just a matter of time. Wanaokucheka leo hawajui Mungu amekusudia jambo gani kwenye maisha yako. Wanaokuona umefungwa hapo kwenye hicho kifungo hawajui ya kwamba Yesu anakuja na atakutumia kama mwanapunda wewe kumpeleka kwenye ofisi yako, wewe kumpeleka kwenye familia yako. Hawajajua ya kwamba unaandaliwa kumbeba Yesu. Ndio maana wanakucheka, ndio maana wanafikiri kwamba maisha yako yote utakaa kwenye hiyo hali. Tuko hapa kukwambia it's just a matter of time. Si kama kuna mtu ananielewa hapa. It's just a matter of time. Kwa hiyo jambo la kwanza, Yesu alijua ya kwamba wako watu ambao hawatamani kuona mwanapunda akitoka katika hali ya kifungo. Na mimi nafahamu umezungukwa na watu wa namna hiyo, tena wanakuuliza yuko wapi Mungu wako, tena kwa kejeli. Bwana asifiwe. Kasome habari za Hana. Penina hakutamani sana kusikia kwamba Hana amepata mtoto. Ninafikiri maombi yake Penina ilikuwa ni kwamba Mungu, endelea kumnyima mtoto, endelea kumnyima mtoto. Niko hapa kuambia hata kama Penina ameomba hivyo, it's just a matter of time. Oh, sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Si kama kuna mtu ananielewa. Hata kama kina Penina wangeenda kwa waganga wa kienyeji, muda ukifika na kuambia hakuna mganga anayeweza kuzuia kusudi la Bwana. Kwa kila jambo kuna majira yake. Hata kama wangeandamana, hata kama wangesimama kwa namna gani, na kuambia time ikifika, muda ukifika, hawawezi kuzuia. Na mimi nakutangazia ya kwamba muda wako umefika, muda wako umefika, muda wako umefika. Wanaonielewa hapa wangemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Nasema hivi, muda wako umefika. Wanaonielewa wangesema amen. Na jambo la pili, andika jambo la pili. Jambo la pili, hawa watu walimfungia huyu mwanapunda penye mlango. Hawa watu walimfungia huyu mwanapunda penye mlango ili asije akatoka katika hali ile aliyokuwa nayo. Unisikilize, takusaidia. Hapa kuna jambo kubwa sana ambalo unahitaji kulisikia. Ukisoma kwenye kitabu hiki cha Marko, anasema hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji. Ukisoma huu mstari unaelewa kabisa ya kwamba anaposema nendeni mpaka kile kijiji, kile maana yake alikuwa anakiona au alikuwa amekaribia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akawaambia nendeni mpaka kile kijiji. Sasa angalia, anawaambia ya kwamba mtakapoingia katika kile kijiji mtamkuta mwanapunda amefungwa. Sasa sio tu kwamba amefungwa, angalia mstari wa 4. Tusome pamoja mstari wa 4 pale. Mstari wa 4 anasema hivi, wakaenda zao wakamuona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu. Kwa hiyo huyu mwanapunda sio tu kwamba alikuwa amefungwa, lakini pia alikuwa amefungiwa penye mlango. Alikuwa amefungiwa penye mlango. Unisikilize, takusaidia. Wako maadui zako ambao wamekubloko mlangoni kabisa. Ngoja nizungumze jambo hili. Yesu alikuwa anaingia kwenye kile kijiji, na Yesu alikuwa amebeba kitu kwa ajili ya huyu mwanapunda. Na hawa watu walijua ya kwamba Yesu akiingia hapa, huyu mwanapunda hatabaki kama alivyokuwa. Si kama mmenisikia? Hawa watu walijua kwamba Yesu akiingia hapa, huyu mwanapunda maisha yake lazima yatabadilika. Kwa hiyo mwanapunda anakaribia kuvuka, hawa watu wakambania kwenye mlango, saa anakaribia kuvuka. Na ndio maana kuna watu ambao ile saa umeshafanya interview, ile saa ndio unapata kazi, wanainua maneno kwamba huyu hafai. Ile saa ndio unakaribia kuolewa, Wanainua maneno au kuna jambo linainuka, maana yake wanakubania penye mlango. Na ndio maana tuna watu wanasema, yani ilikuwa imebaki kidogo tu, ilikuwa imebaki kidogo tu, yani kidogo nifanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu wamekubana penye mlango. Kwa hiyo huyu mwanapunda alibanwa kwenye mlango. Kwa nini? Kwa sababu walijua kwamba Yesu anakuja, na Yesu akija maisha ya mwanapunda hayawezi yakabaki kama yalivyo. Na wako watu ambao inawezekana umebaniwa penye mlango, inawezekana ulikuwa unakaribia kufanikiwa, ghafla ukabanwa, ghafla wakainua maneno na vita juu yako. Niko hapa kuambia ya kwamba it's just a matter of time. Na Yesu alijua kabisa ya kwamba hata kama umemfunga, nendeni kamfungueni, maana saa yake imefika. Oh, sijui kama kuna mtu ananielewa. Nasema hivi, Yesu alijua ya kwamba hata kama wamemfunga penye mlango, ili nikiingia asije akapata kilichokusudiwa, aliwatuma wanafunzi ya kwamba nendeni mkamfungue.